Wakazi wa shehia ya Matetema wametakiwa kuondoa tofauti zao na badala yake kushikamana katika kuwafichua wahalifu wanaoendesha vitendo viovu katika shehia zao. Taarifa ya Fatma Bakari na Soma Studio na Mgeni Ali.
Kauli hiyo imetolewa na afisa mnadhimu wa jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, Hasina Ramadhani Taufik, alipokuwa akizungumza na wananchi wa shehia ya Matetema baada ya kukabidhi vitendea kazi kwa polisi jamii wa shehia hiyo.
Swala la ulinzi ni jukumu letu sote. Swala la ulinzi sio jukumu la polisi peke yake, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba askari polisi hatuweza kufika maeneo yote kutokana na uhaba ambao upo. Hata hivyo, askari polisi hatokuwepo katika maeneo yote kwa wakati wote.
Sheha wa shehia ya Matetema ndugu Mohamed Bakari amesema vitendo vya wizi wa mazao na mifugo hufanyika zaidi nyakati za usiku, jambo ambalo linarudisha nyuma juhudi za wananchi kujikwamua kiuchumi.
Haya yanayofanyika hapa ni kati ya maendeleo, kwa sababu maendeleo hayaji tu hivi. Hii ndio mwanzo wa maendeleo. Maendeleo bila ya kulindwa hayapatikani. Kwa vile kuundwa kikundi hichi cha ni kusaidia yale maendeleo ambayo wananchi wanajitahidi kutengeneza miundombinu yao, lakini ilikuwa hapo nyuma miundombinu hiyo inayotengenezwa kila mtu akifika kondeni kwake kashadokolewa.
Upande wao wakazi wa shehia hiyo wameiomba polisi jamii wa shehia hiyo kufanya kazi kwa kufuata sheria na maadili ya kazi zao.
Lakini nawaomba hawa askari wenyewe wasifanyiane upendeleo kwamba mie huyu mtu wangu akikamatwa na askari mwenzangu tayari anaanza kupikia na majungu. Hili naliomba kwa hawa askari wenyewe hasa waliondoshe, kwa sababu hili kwanza moja wanalo. Kama mtu ni wa huyu basi akimkamata askari huyu tayari wanaanza kujengeana chuki.
Nikiripoti ni Mgeni Ali wa ZBC.
Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari.